Jina.
Asante. Kwa jina naitwa George Mahenge, ni mwenyekiti wa madereva teksi ndani ya halmashauri ya mji wa Makambako, na ni mdau mzuri na ni mwajibikaji mzuri ndani ya stendi ya halmashauri ya mji Makambako. Labda kwa kwanza niseme nipende kuwashukuru waandishi wa habari wote walioko ndani ya halmashauri, ndani ya mkoa huu mpya wa Njombe. Stendi hii ina malumbano mengi, lakini malumbano hayo yanatokea kwa viongozi wenye uchu wa madaraka, kwa maana ya wenye uchu wa utawala. Mimi kama mwenyekiti wa madereva teksi ndani ya halmashauri ya mji wa Makambako nimemtambua mwenyekiti wa stendi, hata kama na tatizo lolote katika huduma zangu za kijamii ndani ya stendi, mwenyekiti wa stendi namtambua ni Godfrey Mwakasita. Lakini ninaweza kusema namtambua Absalom Magoma kama makamu mwenyekiti wa stendi ya halmashauri mji wa Makambako. Absalom Magoma amekuwa akimmeza sasa mwenyekiti mkuu kwa matakwa yake. Baadaye kukawa kuna kitu labda mwandishi wa habari niweze kuliweka wazi kwamba baadaye kuna kitu fulani kama siasa fulani iliingia, na ile siasa ndipo ilipogawa kati ya Godi na Absalom Magoma kuona kwamba watengeneze sasa ili wammeze sasa, kama nilivyosema, ili wammeze, wakatengeneza miundombinu ya kugawa vikundi, sawa, ambao vile vikundi kama mwenyekiti wa stendi alivibariki, hakuwa na shida, alikubaliana. Lakini changamoto kubwa ambayo inakuja mpaka sasa inaleta shida ndani ya stendi kwamba wamefika mahala saa 3:30 saa 4 kasoro wamefunga kamba ndani ya geti, na nafikiri wanaifunga ni walinzi,
Anayefunga ni nani? Na stand wakati huo kuna huduma ambayo huwa inafanyika baada ya saa 3.
ndio kwa sababu sheria ya SMATRA, sijajua ni sheria ya SMATRA au sheria ya usalama barabarani, lakini ni sheria ambayo basi ikifika kuanzia saa 4, hasa hususan gari ya abiria, napozungumzia stendi maana yake nazungumzia gari za abiria, kwamba inapofika saa 4 gari itakuwa ilale. Lakini madereva wamefika mahali kukutana na changamoto, kwa sababu ukifika ndani ya stendi ya halmashauri ya mji Makambako imefungwa saa 4 na imepigwa kamba over, ni soko,
Eneo hili lilikuwa ni kwa ajili ya stand, si ndio?
ndio, na liko rasmi kwa ajili ya stendi.
Sasa huwa nani huwa anahusishwa huyo Godi, mnamsema Godi, huwa anahusishwa na jambo kama hili?
Godi Mwakasita ndiye anayetetea mpaka sasa kuona kwamba mpaka sasa analalamika kwamba ajue kati ya stendi au soko, manake hili ni soko. Sawa.
Kwa hiyo nakiri mgogoro upo.
Mgogoro nakiri kwamba upo.
Kwa upande wenu nyinyi kama wewe mwenyekiti wa taksi, hilo jambo vipi?
Ndio.
Ushakulishughulikia?
Mimi binafsi nimejaribu kukaa na watu wote wawili kwamba Magoma atambue kwamba hivi sio soko. Kwa hiyo naamini Godi Mwakasita yuko vizuri mno, ila kwa sababu kama nilivyosema hapo awali kwamba kuna visiasa fulani ambavyo vimeingia. Godi Mwakasita kwa tuhuma ambazo amepewa sio za kweli.
Ni tuhuma zipi ambazo unaweza tukazizungumzia kuhusu Godi?
Wanapozungumzia habari, mfano wanasema masuala ya ulinzi. Masuala ya ulinzi, Godi Mwakasita toka hapo awali, hata ukiwauliza walinzi wenyewe, sijawahi kusikia. Mimi na uzoefu hapa stendi na nimepiga kula na tuachane na kuwa mwenyekiti wa madereva taxi, ni mfanyabiashara hapa stendi, lakini Godi sijawahi kumuona akiwalipa walinzi. Fedha zote za walinzi huwa wanachukua kwa mhasibu.
Sasa kuna swala moja ambalo alizungumza au mwenyekiti wa Wemingo juu ya uchaguzi.
Ndio.
Sasa sijalielewa vizuri. Labda kama mwenzangu kama umeshalielewa hilo. Anamaanisha uchaguzi upi?
Kama nilivyosema hapo awali kwamba kuna visiasa au kuna mtu wa uchu wa madaraka, sawa, kwa sababu napojua unapofanya mkutano ni lazima upate kibali kutoka kwa bosi wako. Ni sawa na mimi leo ni mwenyekiti wa madereva taxi ndani ya halmashauri. Wanapotaka kufanya mkutano wowote au mabadiliko yoyote, ni lazima wanishirikishe mimi bosi wao ili niweze kujua nini kinaendelea, kwa sababu uvunjifu wa amani utakapotokea hapa stendi ni lazima Godi atahusishwa kama mwenyekiti wa stendi. Je, Absalom Magoma ambaye ni mwenyekiti wa Weningo anatambua majukumu? Leo atakuja kuniita mimi kama mwenyekiti wa madereva taxi, nitamsikiliza? Lakini akija Godi nitampa heshima yake kwa sababu ndiye bosi wangu na ndiye ninayemtambua. Sababu niseme kidogo waandishi, niseme kwamba Godi anapopita kuwa mwenyekiti alisaini. Leo Tumuulize diwani au tuwaulize Absalom Magoma kwamba anaposema kwamba yeye ni mwenyekiti wa stendi, wapi Godi Mwakasita amesaini kwamba awe na ushahidi huo, ni wapi?
Hivi hapa stendi pana katiba?
Hapa stendi. Hapa stendi najua kwamba hakuna katiba, lakini kuna kanuni ambazo zilitungwa na wadau wenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo katika katiba kulikuwa na utaratibu wa kuanza kuandaa katiba. Ila vitaasisi zingine kama nilivyosema, madereva taxi, machinga, mabukingi na wawemingo nao wanaendelea. Na nikwambie kitu kimoja kwamba namna uandalizi wa katiba ya wawemingo, mimi nimekuwa ni msukumo mkubwa mkubwa sana, umeelewa, wa kuona hawa wafanyabiashara wapate katiba.
Sawa.
Lakini cha ajabu ambacho naona wanaingilia madaraka ambayo sio yao, wanageuza kuwa soko kabla kuwa stendi.
Kwa hiyo ushauri wako ni nini?
Ushauri wangu, ninaamini kwamba kila mmoja aheshimu madaraka yake aliyokuwa nayo.
Ndio.
Kama wewe Mingo atambue kwamba wako chini ya Godi Mwakasita, na kama ninavyotambua mimi kama mwenyekiti wa madereva taxi natambua kabisa kwamba niko chini ya Godi Mwakasita. Endapo tatizo lolote nataka huduma ndani ya stendi, sio soko, ili sio soko. Na unaponiambia wafanyabiashara unakosea, sababu sio soko. Naomba nikutambulishe hivi waandishi wa habari kwamba hili sio soko, hii ni stendi. Kwa hiyo kama ni stendi, basi mwenyekiti wa stendi ndio kwenye kuwajibika, na ana haki ya kuja hata saa 8 usiku, hata saa 7, hata saa 2, hata saa 11 alfajiri.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia kwamba wewe kuwajibika kwako wewe ni kwa Godi.
Ndio, mimi ndio bosi wangu mpaka sasa, lakini Absalom hana mamlaka ya kuniamuru chochote.
Godi Mwakasita. Mimi nashukuru.
Ndio.
Sasa kwa upande wa Godi inaonekana kwamba alikuwa na tuhuma.
Ndio. Ndio.
Wewe unaweza kuzungumzaje swala hilo? Kwamba sasa ile tume iliyokuwa imeundwa ilimpumzisha, ikamweka makamu wake, maana huyo ni umesema ni makamu, si ndio?
Labda ndio.
Kwa hiyo ana mamlaka ya kuendelea kusimamia stendi kama makamu.
Labda niseme kitu. Baada ya kuwa ugomvi ule umetokea mbele ya mheshimiwa diwani, sawa, hakukuwa na mwafaka kwa sababu kulikuwa na makundi mawili. Kundi kubwa lilikuwa linataka Godi Mwakasita aendelee kuwa mwenyekiti, lakini kwa sababu kundi dogo liliamua kutoka Godi Mwakasita atoke. Mimi Godi Mwakasita niseme ukweli binafsi kwamba sioni kama ana ubadhirifu wote wa fedha, na niko ridhaa kupelekwa popote kwa sababu nilikuwa ni moja ya kamati ya uchunguzi ya kuhusiana na tuhuma za hapa stendi.
Sawa, tuma ulizibaini kwamba ana tuhuma.
Ndio. Sikuzibaini kwamba yeye Godi kama anazituhuma, ila nilibaini kwamba watendaji wake akianzia mwenyekiti msaidizi kwamba anatuhuma. Nikupe mfano kidogo sasa, mwandishi wa habari.
Ngoja kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake Godi hana tuhuma.
Godi mimi sioni kama tuhuma yake.
Na wewe ulikuwa ni mwenyekiti wa hiyo tume, katibu wa hiyo tume.
Nilikuwa katibu wa tume. Ndio.
Kwa Godi hana tuhuma yoyote.
Sioni tuhuma yake ya Godi.
Na huyu makamu ndio anaonekana kama ana tuhuma.
Makamu ana tuhuma ziko mbili.
Ndio, ya kwanza.
Sawa? Ya kwanza ni utendaji ambao ni shindikizo la kuona watu waonekane wabovu. Maana yake kushindikiza kamati tendaji iingie katika utendaji ambao uko sahihi.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba alikuwa ni makamu wake ambaye kidogo hakuwa mwaminifu.
Hakuwa mwaminifu. Shida kama nilivyosema kwamba zinaingizwa siasa au uchu wa madaraka, kuona kwamba Godi Mwakasita uwezo wake ni mdogo na mwenyekiti Absalom Magoma uwezo wake ni mkubwa, kwa anataka yeye atawale kila kitu. Lakini ukijifunza kitu kimoja, angalia tangu utawala wake umeanza wa Wemingo, wewe utatambua. Tunafikiri mwandishi wa habari jana ulishuhudia kwamba kila sehemu unapokuwa kiongozi kuna taratibu ambazo unaanza na mkutano.
Nishuhudia ndio.
Labda ni samani kama unaweza kuwa na nafasi ya kutosha kwamba utaratibu mnavyojua kwamba unaanza na ufunguzi wa kikao, unakuja na muhtasari, unakuja na mapato na matumizi, alafu unakuja na changamoto zinazotawala wale wadau.
Ndio.
Si kama umeelewa ninachomaanisha.
Sawa.
Lakini cha ajabu, hebu jiulize, alifanya ufunguzi, akafanya muhtasari, mapato akaweka mwishoni. Je, haki za hao wadau na watawala zikoje?
Sawa, lakini ulimuuliza pale kama ulikuwepo?
Ndio. Nafikiri unakumbuka bahati mwandishi wa habari, bahati mbaya kunirekodi vizuri.
Ulimuuliza swala hilo? Nafikiri nilichelewa kidogo.
Sawa.
Safi.
Nilijaribu kumuuliza kwamba bwana, mbona unaonekana mpangilio wa kazi yako hauko sawa?
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa kwamba makamu kuna watu ambao ameshirikiana nao katika kwamba kumuona kwamba Godi ndio mwenye tuhuma. Maana kuna sehemu ameongea jana kwamba baada ya kuonekana Godi ana tuhuma, ikaonekana kwamba yeye kama makamu ndo apewe nafasi hiyo ya mpito kusimamia hilo. Na jana amezungumza kwamba katiba ipo tayari. Na nilimuuliza kwamba lini unataka katiba nini uchaguzi, alisema kwamba muda wote, ila hakutaja muda kamili. Sasa wewe unazungumziaje?
Labda mwandishi niweze kukuweka wazi, sawa, pamoja na watu wengine wanaweza kuweza kunisikia kwamba uwezo wa kitawala kwa Absalom Magoma bado hana, kwa sababu hajawa mtawala leo.
Ndio.
Kabla ya kipindi cha Godi Mwakasita, Walikuwa watawala wa kwanza hapo awali. Sawa?
Alishakuwa kiongozi hapa.
Ndio.